Mkoa wa Rukwa tupo katika zoezi maalum la utoaji wa chanjo. Hizi ni chanjo za kawaida ambazo tumekuwa tukizitoa katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Tuna matarajio kwamba katika kampeni hii wale watoto wote ambao walikuwa hawajapata chanjo basi tutaweza kuwafikia. Kama unavyofahamu, kuna baadhi ya watoto unakuta alianza chanjo ya kwanza hakupata chanjo ya pili. Kwa hiyo tumeshirikiana na halmashauri zetu, viongozi wetu kuhakikisha kwamba watoto hawa tunaenda kuwafikia katika jamii, na pia tumewashirikisha viongozi wa kijamii na wahudumu wa afya ngazi ya jamii kwamba watoto wote ambao hawakupata chanjo au hawakuweza kupata nafasi ya kupata chanjo basi wanapata chanjo katika zoezi hili la utoaji wa chanjo ambalo tumelianza tarehe 23, tutaenda nalo hadi tarehe 24, tarehe 25 na tarehe 26. Kwa muda wa siku 4 hizi tunaweza na uhakika kwamba watoto wote watafikiwa.
Mwitikio ni mzuri, wananchi wamepata taarifa kupitia mbiu na viongozi wa kijiji wamejitokeza kwa wingi.
Kina mama wenye watoto kuanzia mwaka 0 hadi miaka 5, zoezi la chanjo linaendelea.
Hapo awali wananchi walikuwa hawajajua umuhimu wa kuchanja hizi chanjo, lakini baada ya kupewa taarifa kamili ikiwepo elimu juu ya umuhimu wa watoto kuchanja na kukamilisha chanjo kwa wakati, wakina mama wamejitokeza kwa wingi kuwaleta watoto wao walio na umri chini ya miaka 5 kuweza kupata chanjo hii.
Kina baba wenzangu, nawaomba sana kuhamasisha wakina mama waweze kuleta watoto kwenye chanjo, maana magonjwa ni mengi.
Kwa hiyo natoa wito kwa wote kina mama wenzangu, tuwalete watoto kliniki wapate maendeleo, kwa sababu saa hizi kuna magonjwa mengi yanayolipuka.
Nimekuja kupata chanjo zahanati ya Kizombo. Tawashauri na wengine ambao hawapeleki watoto hospitalini kuja kupata chanjo.